Sixtoni.
Namna hiyo. Niko poa, niko terebie, mambo ni namna hiyo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Wananchi mpo kwenye furaha kweli kweli, inachagizwa na kitu gani?
Bana, kwanza nikwambie kitu kimoja. Mashabiki wa Yanga tuliumbiwa na furaha. Yaani everything kwa Yanga ni furaha. Ndio maana kila kitu tunachokifanya furaha imetangulia mbele au ushindi umetangulia mbele. Furaha ya kwanza inachagizwa na juzi kumkanda mtani wetu Simba. Ni jambo ambalo sisi Yanga tunatamanigi kila msimu, na ndio maana misimu ya hivi karibuni wakati ufunguzi wa ligi unavyoanza tumecheza na Simba mara nyingi na mara zote tumemkanda. Yaani kila ufunguzi wa ligi tunaanza kumkanda Simba alafu wengine wanafuata.
Sajili zenu za moto baba.
Sajili za moto, tunawashukuru sana viongozi wetu. Usajili ambao umefanyika ni usajili ambao umeitikisa Afrika. Peter Shashaman, Albert Kangwanda, Hussein Zakuani, Chuga Boy. Bana, usajili ni hatari sana.
Baba mna hatari.
Vyuma vipo vingi, ndio maana wapinzani wetu tukikutana nao tunawapiga kwa sababu ya usajili bora ambao tunaoufanya. Kama juzi tu tumewapiga kigoli kimoja, watu wamelala na viatu mpaka asubuhi.
Umeona Shalulile, watu wengi wanabeza kwamba lile goli lake ambalo amelikosa, angekosa Dumbia nchi ingesimama hii.
Shashaman kukosa magoli hata Ronaldo anakosa. Kukosa magoli hata Messi anakosa na alishawahi kukosa. Kwa hiyo Peter Shashaman ile nafasi aliyoikosa juzi, mimi sina wasiwasi nayo. Kwa sababu ile nafasi, kama unakumbuka, beki wa Simba alikuja kwa nguvu zote, beki kipa, walikuja mabeki wawili na kipa, walikuja kumhalas nani Peter Shashaman, ndio maana alipiga nje. Lakini ile nafasi sio nafasi ya wazi, sio nafasi mchezaji ikikosa waanze kumlaumu. Ni kawaida mchezaji kukosa magoli. Watu wanakosa magoli, yeye na kipa anakosa. Sembuse Peter Shashaman amekabwa, bwana wewe. Peter Shashaman ni bora na atabakia kuwa bora zaidi na zaidi na atakuja kuwafanya vibaya. Sina wasiwasi na usajili wa Peter Shashaman. Ndio maana mpaka leo Simba wanaumia kwa sababu sisi Yanga tulimsajili Peter Shashaman.
Umesikia vilio ambavyo vinaendelea kwa mtani wako, mashabiki wanalia kweli kweli.
Tunapenda sana kuona mashabiki wa Simba wananyanyasika. Tunapenda kusikia milio wanaotoa mashabiki wa Simba. Ndio maana kila kukicha sisi tunakuwa na furaha, wao wanalia. Tumewakanda juzi. Ila nikwambie kitu kimoja. Sisi Yanga kumfunga Simba tushazoea. Ni kama tumemfunga Dodoma Jiji. Yaani ikiwa ukitaka iwe story kubwa, Simba aifunge Yanga ndo ataanza kujamba jamba sana. Lakini sisi Yanga kumfunga Simba tushazoea. Kila kukicha Simba tunamfunga. Yaani tushachoka kumfunga Simba. Simba ndio tunachukulia kama tunacheza na Dodoma Jiji tu. Yaani Yanga sasa hizi tumefikia kipindi tukicheza na Dodoma Jiji ndo tunaogopa. Lakini kucheza na Simba tunachukulia kitu cha kawaida tu. Ile mechi ya juzi wachezaji wa Yanga hata wangefungwa vitambaa vyeusi usoni, Simba angekufa.
Acha.
Mimi nakwambia, kwanza nilipanga kikosi mwenyewe, nitaka juzi tucheze mashabiki. Namba 1 tungemweka Suda Yanga, namba 2 Godi Yanga, namba 3 Kevo, namba 4 pale angekaa hata Fumau, namba 6 angekaa Alikamwe, namba 7 mimi, namba 11 Kigelegele Yanga, namba 9 tungemweka Mzee Mpili na Simba angekufa tarehe 12.
So nasikia vilio kuhusiana na striker Dumbia, wewe unaweza kumzungumziaje? Watu wanasema eti hafai yule.
Bane, mimi moja kati ya mashabiki wa Yanga wanaomkubali Dumbia ni mimi. Dumbia ni mchezaji mzuri sana kaka. Dumbia ni mchezaji hatari sana. Mashabiki wa Simba atakuja kuwaumbua. Dumbia wampe muda. Dumbia ni mchezaji mzuri bwana. Mimi siwezi kusema Dumbia ni mchezaji mbaya. Na ndio maana unaona mikimbio ya Dumbia wana Simba wanaielewa na Zewe anavyocheza. Nenda kamuulize Ahmed Wali. Muulize Dumbia mbovu mbaya, atakwambia Dumbia ni mchezaji mzuri. Lakini mashabiki wa Simba kinachowauma ni kwamba wanataka kujilinganisha na Yanga. Hicho ndo kinachowauma. Hata saizi ukimfata shabiki wa Simba ukamuuliza kati ya Peter Shashaman na Dumbia unamchukua nani? Atakwambia Peter Shashaman. Lakini Dumbia ni mchezaji mzuri. Sijasema ni mbaya. Dumbia ni mchezaji mzuri. Ila ukimfuata shabiki wa Simba au ukimfuata tajiri wao Mo, ukamuuliza kati ya Peter Shashaman na Dumbia unamwanzisha nani? Atakwambia nitamwanzisha Peter Shalulile.
Umeona mashabiki wanakuja sana Jangwani, wanasema wanakuja kuchukua vitu vyao ambavyo waliviweka.
Kwanza nimefurahi sana na nawapongeza mashabiki wa Simba kuja kufanya usafi hapo, kutoa vinyesi vyao. Ehe. Na saa hizi nimepita hapo nimekuta hamna hata kinyesi hata kimoja. Wamekuja sijui usiku wa leo wametoa vinyesi vyote, wamesema kwa sababu gani walikuja kutuzingua sisi Yanga, ndio maana tunawafunga. Waje kutoa vinyesi vyao pale walipochimba dawa, wanawafagie kabisa ili mechi ijayo tuwafunge hata goli moja jingine. Kwa sababu hapa wakisema wasije kusafisha tutakuja tuwapige 5. Ile juzi chupu chupu tuwapige hata goli 5-4. Kuna ile nafasi ameipata Peter Shashaman, ile ameipata Sheikh Ibrahima Tule. Bane.
Albert Kangwanda. Jamani, jamani Yanga hii.
Stephane Aziz Ki anarejea, tetesi ndo ambazo zinazungumzwa. Hii taarifa kwanza wewe unaweza kuizungumziaje kurejea kwa Stephane Aziz Ki, japokuwa bado hamjathibitisha na leo kuna press hapa?
Ndio, mimi niwaambie tu wana Yanga, usajili wa msimu tulioufanya umefanywa kwa siri sana.
Ndio.
Ni tetesi tu watu wanazizungumzia kwamba mchezaji fulani anasajiliwa na Yanga, lakini usajili ambao umefanyika ni kwa siri sana. Na kuhusu Stephane Aziz Ki, Yanga ni nyumbani kwake na muda wowote anaweza kurudi kuchezea Yanga. Hamna timu ambayo inaweza kumlipa mshahara Stephane Aziz Ki hapa Tanzania zaidi ya Yanga.
Ah?
Sisi Yanga ndio tunaweza kumlipa mshahara Stephane Aziz Ki. Na ndio maana tulimleta sisi, amechezea kwetu, ametupa mafanikio makubwa na anaweza akarudi panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tuseme insha Allah. Aziz Ki anaweza.
Unaiona nafasi yake?
Aziz Ki akija pale Yanga anacheza namba 10, anacheza vizuri sana. Nimeona tetesi wanasema kwamba Starboy Allan Okello anatoka anakuja Aziz Ki. Mimi nakubaliana nao hata akiondoka sawa, kwa sababu Aziz Ki ni mchezaji mzuri. Pia Starboy Allan Okello tumepiga pesa, ni mchezaji mzuri.
Kumbe ndo unathibitisha na wewe kwamba umepiga pesa tayari wakati bado hujathibitisha.
Bado bwana, bado bwana. Ni tetesi tu, ni tetesi wanazosema kwamba
Lakini unatamani aondoke au aendelee kusalia ndani ya kikosi cha Young Africa?
kwa sababu kanuni inasema kwamba wachezaji ni mwisho 12.
Ndio.
Kwa hiyo Aziz Ki akija pale Yanga, mmoja anatakiwa aondoke, mchezaji mgeni, si ndio? Kwa hiyo kama ingekuwa inaruhusu wachezaji hata 20 wasajiliwe wa kigeni, basi tungewasajili wote. Hatari Basege tungemchukua. Bana, mimi nikwambie ukweli, mchezaji wa Simba ambaye mimi namkubali ni Libasse Gueye. Yule mwamba anajua mpira. Libasse Gueye ni mchezaji hatari. Bana, mimi namuomba engineer au GSM kama unanisikia baba, pita na Libasse Gueye tuachie kidonda kama tulivyopita na Selemani Mwalimu. Kwanza kuanzia sasa inaitwa Sixtoni Selemani Mwalimu.
Ah?
Kwa hiyo engineer kama kuna kawezekano pita na Libasse bwana, eh?
Lakini vipi sajili ambazo zimefanywa, umemwona Jabal?
Jabali mchezaji yule wa Simba? Nimemwona kwenye mechi mbili, ana machachari machachari tu, lakini bado wao wenyewe hawajalizika nao, watajua wenyewe na usajili wao.
Tumalize, mna gemu dhidi ya Namungo, mchezo ambao ndo unaenda kufungua daruga kwa upande wa Young Africa. Unaweza kuizungumziaje kwa sababu kule kuna kocha Mgunda kule?
Ndiyo, na siku zote waga na kuaga Yanga akicheza na Namungo inakuaga ni mechi ngumu. Kwa sababu gani? Yule Mgunda ni Simba yule. Ndio maana waga akijaga kucheza na sisi waga anatukazia. Anatukaziaga sana, lakini sisi Yanga tunasema hivi, Namungo utake au usitake unapigwa kuanzia goli 3. Na msimu huu sisi Yanga wapinzani wetu watake au wasitake tunakwenda kuchukua ubingwa tena. Kuelekea kwenye mechi ya kesho, mimi nawatakia wachezaji wa Yanga wote watakaoanza waweze kutuwakilisha vyema, na pia Namungo una bahati ya kuifunga Yanga wewe, hata ufanye nini. Yaani tunaweza tukasema hivi, kipindi cha kwanza acheze Namungo, kipindi cha pili acheze Simba, bado tunawafunga na pointi 3 tunachukua.
Namungo afanya usajili ujue.
Hata kama afanye usajili, lakini Yanga ni timu bora. Simba amepigwa Namungo atufunge sisi. Eh? Yaani sisi Yanga sasa hivi tunaweza tukawa tukiwa na wasiwasi tukienda kucheza pengine na Man City, Arsenal, Madrid, ndio tunaweza tukawa na wasiwasi. Madrid anaweza akatufunga. Ila hizi timu za ligi kuu kila siku tunazichapa vibao pa pa pa, kakojoe ukalale.
Kwa namna ambavyo sajili ambazo mmezifanya Young Africa, ukiambiwa upange top 4 pale, unaanza na timu gani timu gani? Maana hata Simba nao wanaamini kwamba msimu huu watachukua ubingwa.
Namba 1 Yanga. Yaani msimu huu ligi kuu itakavyokuwa inaisha, namba 1 Yanga, namba 2 Yanga, namba 3 Yanga, namba 4 Yanga, namba 5 Yanga. Kuanzia namba 6 ataanza kushika Azam, Mtibwa na wengine. Simba atashika kuanzia namba 7 msimu huu.
Tumalize malize basi, zungumza na mashabiki wenzako wa Young Africa kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Namungo.
Mashabiki wa Yanga popote pale mlipo, tuiombee Yanga iweze kupata matokeo mazuri, kwa sababu sisi Yanga tuna maadui wengi sana. Watu wengi wanaichukia Yanga, wanatamani Yanga ifanye vibaya, wengi sana, na wanashindwa kuvumilia ndani ya roho zao, wanaamua kutoka nje kusema hadharani kwamba Yanga kwa nini kila siku anashinda, kwa nini Yanga kila siku anatufunga? Hii ni Yanga, tuna maadui wengi sana, na pale tunapokuwa tunafanya vizuri maadui wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo mimi niwaombe mashabiki wa Yanga, tumuombe Mwenyezi Mungu, tumkabidhi Mwenyezi Mungu timu yetu ili msimu huu tuweze kufanya vizuri na tuweze kupata makombe tena. Na nikwambie kitu brother, kwenye jambo lako lolote lile utakalolifanya, mtangulize Mungu.
Kwenye kila jambo.
Kwenye kila jambo unalolifanya mtangulize Mungu. Na ndiyo maana mimi kuna muda mwingine nikiwa nimetulia zangu nyumbani, waga naweka nyimbo ya dini sauti mpaka mwisho, alafu nalia na Mwenyezi Mungu anisaidie. Kama hujawahi kufanya hivyo, yani kama hujawahi kukaa mwenyewe ndani kwako ukaweka sauti ya nyimbo ya dini mpaka mwisho, alafu ukawa unatoa chozi, unamlilia Mwenyezi Mungu shida zako, kama hujawahi fanya hivyo, we ni wakishua.
Nimeona hata Yanga Afrika kule Zanzibar, wale watoto mlienda kuwatembelea bwana, ile jambo kubwa sana mlifanya.
Ndiyo, na ushindi wa Zanzibar unachagizwa na Mwenyezi Mungu. Tulienda katika kile kituo kwenda kupata dua zao. Walituombea sana wale watoto na wale watu waliokuwa pale, walituombea sana na ndio maana tulipata ushindi. Watu wengi wanajiuliza, hivi kwa nini kila siku Yanga inashinda? Ni Mungu.
Tumalize na hili. Umesikia upande wa pili huko Faisal watu wanamlilia sana.
Faisal?
Wewe hujapata hii?
Kwani wanaweza kumsajili Faisal?
Tunong'one kidogo, eh?
Wanaweza kumsajili kweli?
Wewe unaonaje?
Faisal huko huko na Azam wanafanya mazoezi. Simba akimsajili Faisal? Ni dai 10,000.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana kaka.